Sama, tunaendelea na mada yetu ya part 2. Hii ni mada ya part 2. Ushaelewa? Sasa wewe mwenye roho ya korosho ukamuona tu mtu yani pengine mtu tu watu wako kando pana wazungumza, mtu mmoja kuangalia wewe utasema waangalia wakuangalia wewe wakusengenya, wataka warogwa. Umejishiana wajishia maradhi mwenyewe. Hata ile maradhi kama nataka kupoa, maradhi hayapoi kwa sababu wasiwasi wako. Mtu analofanya akuroga wewe, mtu analofanya akuroga wewe. Mtu akazungumza na mazungumzo na mtu fulani katika faragha, wapanga maisha, panga mambo fulani ya siri, utasema waroga wewe. Yaani watu wanalofanya utasema waroga wewe, kwa sababu roho yako ya korosho, upoi maradhi wewe, kwa sababu maradhi yako ni yao na maisha yako utasema wewe warogwa tu, mimi sipoi maradhi, mimi sipoi maradhi jamani, mimi narogwa jamani, mimi narogwa, labda kuna mkono wa mtu jamani, labda kuna mkono wa mtu jamani. Tabia mbaya hiyo ya dhana, kwa sababu ya roho ya korosho, roho kunyoka hiyo, tabia mbaya hiyo. Safisha moyo wako, safisha moyo wako. Moyo ukiwa mzuri, mambo yote yatakuwa mazuri. Lakini sasa wewe ugonjwa wako ni dhana, ugonjwa wako ni dhana, kwa sababu ya roho ya korosho. Mtu analofanya tu wewe utasema warogwa wewe, mtu analofanya tu utasema warogwa wewe. Au mpaka dakika hii fulani hajapa kwangu, akija akuja kunishilia dawa, hebu angalia nani chakachaka nyeusi hizi, chakachaka nyeusi ashakuja kuniroga. Tabia mbaya hiyo. Kwa sababu gani wadhania dhana hiyo? Kwa sababu wewe mambo unafanya. Maanake kama hufanyi wewe hungalidhania mwenzako kama yakufanyia, ni kwa wewe wafanya ile mambo ndo kadhania mwenzako mabaya. Lakini kama wewe jambo baya huna ndani ya moyo wako, huwezi kumdhania mwenzako mabaya. Ni kwa wewe wafanya ile mabaya ndio kadhania na mwenzako wafanya. Manake kama roho yako ni safi wewe, huwezi kumdhania mwenzako mambo mabaya, huwezi kabisa. Huwezi kabisa. Safisha moyo wako baba, upoe maradhi juu ya kitanda, uinuke utembee na wewe kama wenzako. Lakini bila hivyo utakajua kitanda maisha milele wewe. Mimi mgonjwa, mimi mgonjwa, mimi mgonjwa, labda mimi narogwa, labda mimi narogwa jamani, mimi sipoi, mimi sipoi. Kuna maradhi ya mchana, una maradhi ya usiku, ni roho ya korosho hiyo. Hiyo roho yako ya korosho isafishe iwe safi. Wewe mtu analofanya sharogwa. Mtu analofanya mtu bana jirani yako akuletea chakula pana tunu ankuletea. Atakwambia ni kicheka cha pala chaka ashani ashakuja kuniroga kuja kunimaliza. Tabia mbaya hiyo. Hiyo tabia mbaya. Hata kama mtu amekuroga kitu fulani kupiga bismillah tu urogo unaisha. Lakini kwa kitu kidogo mimi narogwa, mimi narogwa, mimi sijiwezi jamani, jamani mimi sijiwezi. Mimi lakini tapoa jamani. Ah jamani, mimi kila kilala umuche mtu fulani matani kwangu ashakuja kuniroga. Tabia mbaya hiyo, roho ya korosho. Safisha moyo wako, roho ya korosho. Hii ni part 2, tuendana part 3, roho za korosho.